Ni kwamba ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inamshikilia mhadhiri wa chuo cha usafirishaji ambaye jana tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2017 tuliweka mtego na kuweza kumkamata kwa tuhuma za rushwa ya ngono. Kwa ujumla ni kwamba mhadhiri huyu anaitwa Samson Jovin Mahimbo ambaye ana miaka 66, ni mkazi wa Makongo Juu, Dar es Salaam, na ni mhadhiri msaidizi chuo cha usafirishaji NIT. Tulimkamata jana tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2017, tulimkamatia katika nyumba ya kulala wageni inayoitwa Camp David iliyoko Mwenge Mrakuwa, Dar es Salaam, na tulimkamata kwa tuhuma za rushwa ya ngono kinyume na kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2017. Mtuhumiwa Mahimbo alikamatwa na TAKUKURU baada ya kuwekewa mtego kufuatia taarifa iliyotolewa na mwanafunzi alikuwa akiombwa rushwa hiyo ili aweze kumpatia matokeo mazuri ya mtihani wake wa marudio supplementary examination aliyofanya siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Bwana Mahimbo alimtaka mtoa taarifa huyo, jina linahifadhiwa, kufika katika baa ya Shani iliyoko maeneo ya Sinza Jiai na baa ya Meeda, ambaye alitia agizo hilo na kumpatia majibu ya mtihani husika wa somo la road transport. Mtoa taarifa aliandika majibu hayo kwa dhana ya kurekebisha majibu aliyoandika siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Baada ya kukamilisha marekebisho hayo, mtuhumiwa pamoja na mtoa taarifa walielekea katika nyumba ya kulala wageni ya Camp David na kuingia katika moja ya vyumba vya nyumba hiyo, na wakati akiwa tayari amekwisha kujiandaa kwa ajili ya kutekeleza azima yake ya kumwingilia kimwili mtoa taarifa, ndipo mtoa taarifa alipowasiliana na maafisa wa TAKUKURU, wakafika eneo hilo akiwa na viongozi wa eneo husika wa serikali, wakamtia hatiani mtuhumiwa Bwana Samson Jovin Mahimbo. Kutokana na tukio hilo, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inatoa wito kwa wananchi wote kutoa ushirikiano kwa ofisi hii ili kuweza kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa, kwani tunafahamu kwamba bila ushirikiano wa wananchi kupambana na rushwa na kuizuia inakuwa ni ngumu. Lakini pia tunawaahidi wananchi kwamba pale kwa taarifa ambazo watatupatia, tutakapothibitisha kwamba wahusika wanakabiliwa na tuhuma za rushwa, basi tutahakikisha kwa haraka tunazipeleka kwa vyombo vya sheria ili haki ikatendeke. Kwa mujibu wa sheria, ipo sheria ya kulinda watoa taarifa ya kwanza, wanalindwa kwa mujibu wa sheria. Lakini hata sisi TAKUKURU ni chombo cha serikali, chuo cha usafirishaji ni chuo cha serikali. Huyu ni mwananchi ambaye amejitoa muhanga kuweza kuhakikisha kwamba tatizo linaloitafuna serikali linatatuliwa na hatua inachukuliwa. Kwa hiyo sisi kama serikali tutahakikisha kwamba usalama wake unakuwa kwenye hali nzuri na ataendelea na masomo katika, yani akiwa kwenye hali nzuri, na kusimamia kuhakikisha kwamba haki yake yote ambayo anatakiwa kuipata basi anaipata kwa jinsi ambavyo inastahili. Kosa hili limeelezwa vizuri kwenye kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kifungu hiki kimeeleza kwamba pale mtu mwenye mamlaka au mtu mwenye kutekeleza jukumu fulani anaposhawishi au anapoomba rushwa ya ngono ili aweze kutengeneza manufaa kwa mtu anayemhudumia, aidha kumpatia promotion kwa maana kumpandisha cheo, aidha kumpatia kazi, au kumpatia yani manufaa yoyote, basi huyu mtu anapokutwa na hatia na mahakama anakuwa ametenda kosa. Kosa hili kwa mujibu wa sheria lina adhabu ya kifungo jela. Lakini pia kati ya hiyo lina adhabu nyingine alternative, yani mojawapo kwamba mtu akikutwa na hatia basi atalipa fine. Au ni maamuzi ya mahakama kuweza kuhukumiwa vyote viwili kwa wakati mmoja, kwa maana kwenda jela na kulipa fine. Mimi naweza nikwambie kwamba swala la uchunguzi, kwa sababu kumbuke kwamba lengo la kufanya uchunguzi ni kukusanya ushahidi, na ushahidi ni kitu ambacho kinatakiwa kionekane, na mwisho wa siku kionekana, yule aliyekiona akizungumze. Kwa hiyo wanaposema kwamba labda inachukua muda wakati kitu kimeonekana, ni kwamba yule aliyeona ni lazima mwisho wa siku ahojiwe, maelezo yake yawepo, kwa sababu kama unavyofahamu kwa utaratibu wa mahakama, mahakama inaweza kufungua kesi leo, lakini ushahidi ambaye anakuja kuizungumzia mahakamani akaja kutoa ushahidi baada ya miezi 6 7 mpaka kuendelea, yaani akaja kutoa ushahidi baada ya muda mrefu. Kwa hiyo huyu mtu bila kuchukuliwa pengine maelezo yake anaweza akasahau. Kwa hiyo ndio maana vile vitu, yale matukio yote ambayo yanaonekana eneo la tukio ni lazima yafanyiwe uchunguzi, na uchunguzi wake ni kuhakikisha kwamba yanaandikwa na huyo mtu ambaye ameyaona. Kwa hiyo sasa unaweza ukapima katika hali ya kawaida. Kwa mfano ni tukio ambalo limeonwa na watu labda 10 au 15. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu 15 wale walizungumzia hilo tukio mmoja baada ya mwingine. Lakini pia sio tukio tu, kuna vielelezo ambavyo vinatakiwa vichukuliwe na vinahitaji pengine viende kwenye hatua zaidi. Kwa mfano, ni vielelezo ambavyo vinatakiwa viende kwenye hatua ya kiuchunguzi, viende kwenye utambuzi wa miandiko, viende kwa mkemia mkuu wa serikali ili kuthibitisha. Kwa hiyo hivi unakuta mlolongo wake mpaka unakamilika ni mlolongo mrefu. Kwa mwisho wa siku, kutokana na zile tutasema utambuka wa uchunguzi, mwisho wa siku unakuta uchunguzi unachukua muda mrefu kukamilika. Na hii inafanyika ili kuondoa shaka. Kosa la jinai, ili mtu mshtaki mahakamani, lazima uondoe mashaka yote katika kosa la jinai. Kwenye swali lako la kwanza ambao umeulizwa, mtoaji na mpokeaji wote wana makosa. Ni kweli sheria inasema hivyo, lakini sasa yule mtoaji, mfano yule mtoaji anapokuwa na nia njema, pale ambapo anaombwa akawasiliana na vyombo husika vya dola ikiwemo TAKUKURU, TAKUKURU ikaweka mtego kupitia kwake, ikaweza kumkamata yule mwenye nia ovu ambaye ni mtuhumiwa. Basi mtu huyu ambaye amewasilisha swala lake serikalini na serikali ikamtumia yeye kuweza kumkamata mtu mwenye nia ovu, basi mtu huyu anakuwa na kosa. Isipokuwa mtu huyu atakuwa ni shahidi wa jamhuri kuweza kutoa ushahidi kwa lolote alilolishuhudia, aliloliona, lililomtokea, ambao sasa ule ushahidi utaisaidia mahakama kuweza kutoa maamuzi dhidi ya mshtakiwa ambaye anakuwa amefikishwa mahakamani. Lakini ikitokea kwamba mtoaji hakuwasiliana, yani hakuwasiliana TAKUKURU, hakuwasiliana na chombo chote cha dola, na mpokeaji naye hakuwasiliana na chombo cha dola, na ushahidi ukathibitisha kwamba wote walikuwa na nia ovu, yule mtoaji alikuwa na nia ovu na yule mpokeaji naye alikuwa na nia ovu, na ushahidi ukapatikana, basi wote sasa wanakuwa wanakabiliwa na makosa. Yule aliyetoa anakabiliwa na kosa la kutoa rushwa, na yule ambaye amepokea anakabiliwa na kosa la kupokea rushwa. Wote wanakuwa wanakabiliwa na tuhuma za rushwa. Na katika swala hili la pili ambao umeuliza kwa kosa kama hili la rushwa ya ngono, yule ambaye anakuwa ameshawishi, yule ambaye anakuwa ameomba, basi yule anashtakiwa kosa la kushawishi na kuomba rushwa ya ngono. Yule ambaye anakuwa ameombwa, kama ameweza taarifa hiyo kuifikisha kwa vyombo vya dola kama alivyoifikisha, basi huyu anakuwa ni shahidi wa jamhuri kuweza kuisaidia jamhuri kwa lolote alilolishuhudia, lolote alilofanyiwa, ili ushahidi wake Uweze kuisaidia mahakama kuweza kutoa haki dhidi ya mshtakiwa ambaye amefikishwa mahakamani kwa kosa la rushwa ya ngono. Ila kama wote wawili watakuwa wamekuwa na nia ovu ya kukamilisha hilo tukio, kwa maana huyu amekubali kutoa rushwa ya ngono na huyu ameshawishi rushwa ya ngono, na wote wakakubali na wote wakawa na nia ovu, na uchunguzi ukafanyika ukathibitisha kwamba wote walikuwa na nia ovu, basi yule aliyeomba na kushawishi rushwa ya ngono atashtakiwa atachunguzwa kwa tuhuma za kuomba na kushawishi rushwa ya ngono. Na yule ambaye anakuwa pengine anataka kutoa rushwa ya ngono na atashtakiwa kosa la kutaka kutoa rushwa ya ngono ili aweze kupata manufaa.